I, William Samoei Ruto.
Mwaka mmoja tangu ale kiapo, Rais William Ruto angali anaandamwa na jinamizi la gharama ya juu ya maisha ambayo kulingana na utafiti wa hivi punde wa shirika la utafiti la Infotrak Kenya, asilimia 53 ya Wakenya wanahisi Kenya imechukua mkondo mbaya.
Hali ambayo tuko ni mbaya sana, kwa sababu maisha imepanda. Tunaambia tulime ndio maisha ishuke chini, lakini huwezi kushuka chini, mafuta iko juu ya bei ya petroli.
Hata hivyo, Wakenya wamempa rais alama ya cha, yaani asilimia 55 kwa utendakazi wake, huku naibu wake Rigathi Gachagua akipata asilimia 47, huku maafisa wengine pia wakiorodheshwa.
Ukisikia mtu akisema hivi ya kwamba kazi inafanyika vizuri, ni kama tunadanganyana, kwa sababu angalia tena, degree ni ngapi za agriculture Kenya? Mashamba wazungu walituachia, lakini shida ni kwamba tena tunafuata wazungu watupatie chakula. Now he is fooling another one.
Miongoni mwa Wakenya waliohojiwa, asilimia 40 wanahisi rais amewajibika kiwango cha wastani, asilimia 30 wakihisi amefanya vibaya, asilimia 21 wakisema amefanya vizuri, huku asilimia 9 wakisema amefanya vyema zaidi.
Kama maisha imepanda sana mpaka wengine hawawezi. Kwa hivyo ombi langu kwa rais wetu ni watuangalie hata huku mashinani tunapoendelea kufanya biashara, manake vitu zingine zinapanda sana.
Kimaeneo, Rais Ruto alikuwa na uungwaji mkubwa katika eneo la Bonde la Ufa kwa asilimia 60, likifuatiwa na eneo la kati kwa asilimia 58, kaskazini mashariki kwa asilimia 56, mashariki asilimia 55, magharibi asilimia 53, pwani asilimia 52, Nairobi asilimia 51, huku Nyanza ikimpa asilimia 47. Utafiti huo uliwahusisha Wakenya 1000 tarehe 10 mwezi huu wa Septemba kutoka kaunti zote 47. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.